Wherever you are, you can do something.
Kaunti ya Samburu imekuwa ikikabiliwa na changamoto kadhaa na miongoni mwa zilizopewa kipaumbele zaidi ni mfumo wa maji na miundombinu ambao umeonekana kutiliwa maanani. Mpango wa nne wa muda wa kati unahusu kipindi cha mwaka 2023-2027 ambao pia unaashiria mpango wa mwisho wa miaka 5 ya Kenya. Waziri wa Maji na Usafi wa Mazingira Zachary Njeru alisema kwamba serikali itaipa kipaumbele swala la maji na kilimo.
Good morning, everyone. When I ask you to open your eyes,
Tumeletewa siku ya leo sio mageni. Mara nyingi tumeitwa mikutano ya mipango ama planning, lakini shida kubwa ni kutekeleza ama kutoa suluhisho ya mambo yale ambayo yanatatiza wananchi.
Iko kwa development plan ya tuseme 2018 2022, unaona kwamba zingine haijakuwa implemented. Kwa hivyo wanaleta ingine kabla ile ingine haijakuwa implemented. So ile kitu naomba ni kwamba zile ambayo haijakuwa implemented iwashwe kurukwa, lakini iwe implemented, alafu zile zingine ipate kufuata.
We are working in collaboration, we are partnering with the national government to make sure all the medium-term plans that are in place will be workable. As has been said, as a semi-arid county, ours is to strengthen, to make sure the same plans are going to go to the village and the county, I mean, to village level.
Kwingineko.